Leo tumekuja kutizama mradi huu wa bonde la mto Msimbazi. Wote tunafahamu kwa miaka mingi sana eneo hili limekuwa linaathiri wananchi kwa maana ya mafuriko. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu na unyeti kabisa wa mradi huu. Ameweza kutafuta fedha jumla ya shilingi milioni 260 dola za Kimarekani kwa ajili ya kufanya uendelezaji katika eneo hili. Tunatarajia eneo hili kwanza, mto huu utaongezwa kina, utaongezwa upana, lakini watajenga hapa daraja kubwa sana lenye urefu wa mita 390, lakini daraja lile litapandishwa kidogo juu. Kwa hiyo eneo hili tunatarajia baada ya uwekezaji huo na maendeleo hayo, masuala ya mafuriko tutayasahau. Lakini eneo hili pia baada ya kupandishwa juu itatengeneza mazingira ambayo itakuwa ni salama kwa ajili ya makazi ya watu. Kwa hiyo kutakuwa kuna nyumba za watu, kutakuwa na real estate development katika eneo hili, watu watapata maeneo mazuri ya kuishi, lakini tunatarajia tutakuwa tuna park, eneo ambayo kutakuwa na shughuli mbalimbali za michezo, shughuli mbalimbali za kijamii. Huu ni uendelezaji na uwekezaji mkubwa sana ambao unafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhakikisha anatengeneza mazingira mazuri ya kuishi kwa Watanzania. Lakini upekee kabisa wa mradi huu tumeona kwamba watu wote wanaostahili fidia wameweza kuainishwa na taratibu za kutoa fidia tayari zimeshafanyika. Kwa hiyo kwa wakati huu tunasubiri tu hatua za utekelezaji wa miradi, na tunatarajia siku yoyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaona tukio la utiaji sahihi kwa ajili ya kuanza kujenga daraja letu katika eneo hili. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amefanya uwekezaji mkubwa sana. Amefanya uwekezaji mkubwa sana katika miradi mingi ikiwemo mradi huu wa mto Msimbazi. Kwa hiyo siku hii ya leo tumekuja kujitizamia sisi wenyewe kuona na kufuatilia kwa ukaribu. Tumetoa maelekezo ambayo kimsingi Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ameshakuwa akitoa mara kadhaa. Kwa hiyo ni kuweka tu msisitizo kwamba kila mwenye dhamana aweze kuhakikisha anatimiza wajibu wake.
Ujenzi wa daraja utaanza hivi punde. Tunasubiri tu ratiba ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja, lakini daraja lenyewe litakuwa na urefu wa mita 390 kama ilivyokwisha kutangulia kusema, na litainuka juu kwa mita 13.5. Yaani litakuwa na sehemu ambayo sasa magari yatakuwa yanapita, yatakuwa juu kwa kina cha mita 13.5. Kwa hiyo ni kama mita 6.5 kutoka sehemu ambayo magari yanapita sasa. Kwa urefu huo, maana yake ni wazi kwamba maji sasa yatakuwa yote yanapita kwa pamoja chini ya daraja, na hakutakuwa tena na maji yale ya kupita juu ya daraja na kufanya kufunga barabara kama ambavyo imekuwa hapo awali. Lakini amezungumzia pia swala la